Ehe. Hivi we baba, Subiri kwanza.
Eh. Eh,
Mimi nafanana na babako?
Haufanani na baba.
Mimi nafanana na shangazi yako?
Haufanani hata na shangazi.
Kuna ndugu yako yoyote ambaye mimi nafanana naye?
Hapana.
Nyumba wakati natengeneza wewe ulikuwa unasaidia fundi, ulileta tofali, ulileta simenti, ulichota maji, ulipiga plasta.
Sijafanya chochote mzee.
Aya, kamiso baba yako wala sina vina vyovyote na familia yako, hela yangu.
Ah, sasa
Hela yangu.
Mzee,
Hela yangu.
Basi naomba unisikilize na mimi kijana.
Eh, aya, nakusikiliza nini wakati mchezo pesa?
Mzee, Nimekaa kwa kipindi kirefu bila kazi.
Mimi baba yako?
Ah, naomba.
Mimi mwajiri wako? Au mimi nyumba yangu ndio umeona foundation ile ya kulea watu ambao hawana makazi, watu ambao hawana kazi.
Amna, ila kwa sasa hivi nashukuru Mungu amenijalia nimepata kazi kwenye kampuni ya usafirishaji.
Mama yangu umeanza kusafirisha bangi. We mtoto umeanza kusafirisha bangi.
Mzee,
Ah, ngoja, unasafirisha nini? Unasafirisha figo?
Ah, hapana mzee.
Nini?
Yaani kama una mzigo wako labda unautoa Mwanza kupeleka labda Moshi. Umeona kama unatoa mzigo Moshi kupeleka labda Dar na kutoa Dar kupeleka mkoa wote ule wanasafirisha.
Oh.
Wanaitwa nani hii hapa kampuni hapa.
Apala Logistics.
Sasa mimi nilikuwa naomba univumilie.
Kwa hiyo hao wanasafirisha ndani tu, hawatoe nchi zingine.
Ah, wanasafirisha ndani mikoa yote.
Ndani ya Tanzania.
Ndani ya Tanzania mikoa yote wanasafirisha.
Sasa sikiliza, we bwana, sikiliza, tufanye kitu kimoja.
Sasa nilikuwa nakuomba,
Tufanye kitu kimoja. Hii si ndo kampuni yako?
Eh.
Wana ruti za Songea?
Ruti zipo.
Za Songea.
Kokote unapelekewa mzigo wako.
Na ukitaka gari linakuja popote, unapakia mzigo unapeleka.
Yaani popote. Popote kule.
Sasa fanya hivi, ongea na mwajiri wako. Sawa, alete kenta.
Kenta.
Kenta hapa.
Yaani kenta hiyo unailipia?
Wewe si ofisi yenu?
Eh.
Ongea na mwajiri wako alete kenta hapa, hakikisha unapakia vitu vyako vyote unarudi Songea. We maisha yamekushinda.
Ah, sasa
Kama huwezi kulipa kodi na maana mjini huwezi kukaa bwana, usije ukaaibisha kampuni ya watu. We vipi bwana? Ongea na hiyo kampuni yako, sijui inaitwa Apala Logistics, wasafirishaji.
Ah, sasa Ah, vyombo.
Wachukue gari, walete hapa. Nisikilize, ile mizigo.
Mzee mshamba kweli rafiki yangu.
Vyombo vyako ni mizigo. Beba vyombo vyako, Songea, na hapa amekushinda.
Ah, sasa mzee umesikia
Hiyo sirudi tena sasa, nikija na kuja na polisi.
Goodbye.